Nimetambulishwa na tamthilia, lazima niwe mkweli. Nimetambulishwa na tamthilia ya Sanaa Kaole Group ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Baragumu. Baragumu ndo tamthilia ya kwanza. Of course nilikuwa nacheza Kaole, nilikuwa nacheza lakini za kujazia wingi, lakini tamthilia ambayo imenitambulisha mimi kama Matumaini, Baragumu. Sisi bwana tupo kama tunavyoishi, unavyotuona hivi ndo tupo hivi. Shida hiyo. Tuko tofauti sana na watu wa Bongo Movie. Umeona? Wenzetu wengine sijui, lakini nasikiaga tu kwamba wenzetu wengine wananuaga na skendo. Kwamba mimi natakiwa ni anatafuta skendo kwenye gazeti apeleke, kwenye blog apeleke ili awe kwenye kiki. Lakini sisi tunavoishi, sisi tunaishi kama hivi. Ndivyo tulivyo. Yaani sisi kazi yetu tunachekesha. Yaani sisi tunataka mimi ninavyoiproduce kazi yangu ndiyo initambulishe. Mfano kaka, mimi hujaniona muda mrefu, si ndio? Lakini si umenikumbuka? Ukanikumbuka, umekaa, ukatafuta, ukasema hapa Matumaini sijui yuko wapi. Sijamuona muda mrefu lakini ngoja nimtafute. Umeona? Ndicho tunachokitaka. Kazi yako imkumbushe mtu kufanya na wewe kazi. Umeona? Sio kwamba skendo zimkumbushe mtu kufanya na wewe kazi, no. Mashabiki wangu mimi nawaomba tu wategemee kwamba pamoja na kusema soko limeshuka, lakini tunamshukuru mkuu wa mkoa amehamasisha juzi kati, Mheshimiwa Makonda amehamasisha juzi kati, tunamshukuru kwa hilo. Juzi kati nimeenda Kariakoo nimeona kama kidogo hali ya hewa inaanza kubadilika, lakini watu wao wa season wakishaondoka ama wakiingia kwenye mfumo mzuri wa uuzaji wa CD zao tukiwa pamoja na sisi, nadhani soko letu litarudi katika hali yake. Kazi zetu nzuri, wa Tanzania tunajua mnapenda kazi zetu, tunajua ni wazalendo, lakini tunawaomba zaidi kuweni wazalendo. Wenzetu wa Nigeria wanafaidika kutokana na kwamba ni wazalendo, watu wao wananunua vya kwao. Umeona? Hata zikija movie za nje, hata Nigeria zinauzwa, hata hizo season zipo, Msumbiji hizo zipo zinauzwa, lakini kwanza cha kwao ni cha kwao. Hizo za nje zinauzwa tena kwa bei ndogo sana, lakini unakuta movie za nyumbani zinauzwa kwa bei kubwa na watu wanakimbilia vitu vya nyumbani. Kwa hiyo tunawashauri Watanzania wenzangu, tunajua ni wazalendo, mnapenda sana movie za nyumbani, mnapenda sana vichekesho, mnapenda sana bongo movie, mnapenda tamthilia, lakini tunaomba muongeze munkari ile ya kupenda vitu vya nyumbani kuliko hayo masizoni ya kutafsiriwa. Ninaomba tu serikali itusaidie, yani tuingize kwenye mfumo wa biashara ya sanaa kama wenzetu walivyoingizwa kwenye mfumo wa biashara ya sanaa. Ni hilo tu kwa serikali, kwa sababu serikali inakuwa kama yani bado hawajatukubali zaidi kwamba sanaa ya maigizo ni biashara. Umeona, hiyo ndio imekuwa tatizo kubwa. Lakini tunaomba tu hilo kwamba watuingize, watuweke kwenye mfumo katika kuendelea, waendelee kututafutia mbinu mbadala ya kutuingiza kwenye mfumo sahihi. Kwenye mfumo sahihi ionekane na sisi tuwepo kwenye bajeti zao za kisanaa. Umeona, ili tuweze kupambana na hao pirates.